Usifukie visima. Yaani kama unataka kuwa productive, usijaribu kufukia visima hata siku moja. Na visima vinaweza vikawa ni watu wala hudhani, hata hudhani, lakini usisubutu kufukia visima. Kuna watu waliokuzingira kwenye maisha yako ambao ni visima. Yaani ndio wanaosababisha mambo yatokee kwenye maisha ya kwako. Kataa tabia ambayo ni tabia mbaya na ya laana, ile ambayo Mheshimiwa Waziri wa Fedha hapa alikuwa anatoa salamu za mwaka mpya akasema, Mheshimiwa Dr. Mwigulu akasema tukose wote. Yaani kuna mtu ambaye anafukia visima, hata mashine ya kusaga iko hapo mlangoni, atairoga hii iliyoko karibu na mlangoni kwake. Ndio tabia za wachawi hizo, tukose wote. Alafu yeye atatembea kilomita 10 na kuna mto wa kuvuka pote mbali, hata kama akichukuliwa na mamba, lakini ile mashine ya kusaga ameiroga mwenyewe na ameunguza mota zote. Tukose wote. Kwenye familia tukose wote. Yeye ni nani mpaka apate? Nishawaambia tena, tulikwenda kwenye mazishi, kijana alikuwa amebeba mizigo, anasomesha watoto wa dada zake, dada zake wamezalia nyumbani, ana mzigo. Alafu wale wale wanaosomesha watoto wanasema, hey, huyo mjane analia anazimia. Wale wanaosomesha watoto wanasema, hey, alikuwa anaringa sana na mume wake, tuone sasa amebaki na kaburi. Tukose wote. Mjane anazimia, wale wanashangilia, wanasubiri saa ya kuweka mashada, madada wasome waje. Kuna mashangazi na maanti. Anti wana hela, mashangazi. Unaweza kusikia mtu anakuambia nimesomeshwa na anti yangu, mpaka uje kupata mtu anakuambia nimesomeshwa na shangazi yangu. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Kwa hiyo ukiishi katika maisha hayo ya kufukia visima, kuna mtu kule kazini, hiyo idara ni pana, hiyo wizara ni pana, hicho chama ni kikubwa, taasisi ni kubwa, lakini kuna watu kama visima mle ndani. Ili wewe usurvive, kuna mtu mmoja ambaye anasagika na anafanya kazi. Sasa usikae kwenye shirika, usikae kwenye taasisi, usikae kwenye kampuni kupambana na wale watu ambao wao Mungu amewaweka kama visima mle ndani. Na unatamani kwamba tukose wote. Yaani mkose wote. Hiyo tukose wote ndio inayosababisha mataasisi kufa, makampuni kufa, na watu wanakosa ajira. Na vitu vingi, taasisi nyingi zinakufa kwa sababu ya hiyo tukose wote. Lakini laiti ungethubutu kusema tupate wapi tena mtu kama huyu? We fikiri hawa Wafilisti, visima ni vya kwao. Visima vinatoa maji, basi tukose wote. Chukua kifusi. Jamani, hivi kuna uchizi kama huo huko duniani? Namna gani ya kuwa productive? Namna gani unaweza kuleta uzalishaji kama unafukia visima? Unamfitini mtu ambaye ni msaada wako. Unamchongea mtu ambaye ni msaada. Akiondoka, wewe mwenyewe unaishi kwa tabu. Lakini mara elfu tukose wote. Ili ninamshukuru Mungu sana, limesemewa sana kwenye salamu za rais juzi kwenye mkesha juu ya hata kuhakikisha Watanzania wanapata nafasi ya kupokea tenda, na sheria imepitishwa, sheria mpya ya kuhakikisha Watanzania wanaweza kupokea tenda na ya kazi za ndani na zisifanywe na wageni peke yake. Tulipata hizo salamu, lakini shida inabakia pale pale, tukose wote. Unamroga mtoto ambaye angekuwa daktari, kesho angekuwa daktari wa moyo, na wakati unakuja kuugua moyo, yeye angeweza kukuponya maisha yako, lakini potelea mbali, afe yeye na mimi nife pia, hivyo hivyo, tukose wote. Kwa hiyo hiyo ya tukose wote, hiyo ya kufukia visima ni jambo kubwa kwenye familia, kwenye taasisi, kwenye maisha yetu huku Swahilini. Hii ni tatizo kubwa sana. Wale ambao Mungu amewapa neema